Usimame kuja kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa atoe kalima inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa azimina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini waheshimiwa wenyeji wetu, mkurugenzi pamoja na mlezi na wote mnaohusika na kituo hiki cha watoto yatima, kwanza hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Naomba nisiwe msemaji wala nisizungumze chochote kwa sababu muda wenyewe huu umetawilika, umekuwa mrefu. Niingie moja kwa moja katika kumwomba Mheshimiwa kadhi yetu wa mkoa na Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail Habibu Makusanya azungumze kadri Mwenyezi Mungu atakavyomwezesha kutupa mwongozo katika jambo hili adhim. Karibu Mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maneno ya masikitiko mnagaubaga, akamwambia kuwa hivi mimi Mwenyezi Mungu sikukukuta hali ya kuwa wewe ni yatima, kisha mimi Mwenyezi Mungu nikakuhifadhi. Kana kwamba Mungu alimdiriki mtume halafu faawa akamhifadhi. Na mahala pengine akamwambia kuwa ama yatima usimteze nguvu, ama yatima fala taqhar. Na kisha yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema kuwa mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Akapatanisha vidole vyake viwili, kidole hiki kinachosubu watu na kidole kati, akavipatanisha akasema, mimi nitakuwa naye hivi peponi, mimi na mwenye kumlea mtoto ambaye ni yatima. Na kisha mtume huyo huyo akasema kuwa nyumba ambayo inaopendwa zaidi katika nyumba zote hapa duniani ni nyumba ambayo ndani yake kuna mtoto yatima anayekirimiwa. Kisha nusra na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ziwafikie masahaba wake na ziwafikie wote waliofanya juhudi katika dini hii ya Mwenyezi Mungu. Ama baada ya kusema hayo, waheshimiwa viongozi wa kike na wa kiume katika kituo hiki na waheshimiwa viongozi mbalimbali tuliohudhuria katika hafla hii, yangu ni mafupi tu. Kwa nini yatima Uislamu umempa daraja kubwa sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika hajataka imsah ra'sa al-yatima hakadha, Yalinu qalbuka watudrika hajataka. Mtume anasema kwamba je, unapenda kuzidiriki haja zako? Haja zako uzipate, haja zako wewe ulizokuwa nazo uzipate, Mwenyezi Mungu akufanikishie wewe upate, na moyo wako wewe ulainike, uwe laini, hata ukiambiwa ya Mungu unatekeleza, ukiambiwa ya Mtume unatekeleza. Basi nenda kwenye kichwa cha mtoto yatima, kama una matatizo tu hayo, nenda kwenye kichwa cha mtoto yatima ukipakuse hivi, yaani uchukue mikono yako upeleke mbele na urudishe nyuma kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chake, basi moyo wako utalainika, Uislamu utaingia, imani itaingia, mahaba itaingia, unafiki utaondoka, moyo wako utakuwa laini na haja zako utazidiriki. Kwa hiyo kichwa cha mtoto yatima ni tiba kubwa sana, na ndiyo maana wakasema wanawachuoni wakasema kuwa wadurru yazdadu husna ma yakunu yatima, na lulu huwa inakuwa nzuri sana inapokuwa ni yatima, yaani inapokuwa yuko peke yake. Amekuwa ni yatima kwa sababu yuko peke yake, hana mtu wa kumletea mahitaji yake. Akihitaji pipi hapati wa kumletea pipi, akitaka deko hana mtu wa kumfanyia deko, na mtu wa kwanza wa kumletea deko ni baba. Na mtu akifiwa na baba, huyo ndio yatima, sio mama. Maana Mtume alipoondokewa na baba yake alikuwa na umri wa miezi 2 tumboni, na mzee yule inasemekana alikuwa na miaka 20 na 24. Kwa hiyo uyatima ukaanza kumpata, lakini mama yake alikuwa yupo. Kwa hiyo ndio maana akaitwa kwamba ibnu yatim, ibnu shaibu yatima, mtoto wa uzeeni ni yatima, kwa sababu wewe mzee tena huna meno, wewe mzee tena huna nguvu, wewe mzee tena mgongo umepinda, mtoto hawezi kuja kukudekea. Sasa sisi tumekusudia kwamba tuje tupate tudiriki kwa hawa watoto yatima. Watoto yatima katika mjitama wa Kiislamu ni watoto muhimu sana, hata katika mjitama ambao usiokuwa wa Kiislamu. Watoto hawa yatima hawa ndio sababu ya kupatikana mvua, ndio sababu ya kupatikana amani, ndio sababu ya kupatikana mapenzi, ndio sababu ya kupatikana amani na utulivu, watoto yatima. Lakini wakiachwa hao watoto wakawa wanajikunja tu, maana hata kuwalea watoto yatima kunataka mbinu wasijihisi kama wao baba zao wameshafariki dunia, wakasema sisi bwana tuko hapa, ndio maana tuko hapa, baba zetu wameshafariki. Yani uwalee kiasi ambacho ndio maana Mungu alimgombeza Mtume, fa ama yatima fala. Bibi Khadija alikuwa na watoto, alikuwa na mtoto anaitwa Hala na mwingine aliyemzaa sehemu nyingine, kwa sababu mara mbili Mtume. Nitakuchelewesheni hapa. Sasa kituo hiki tumekikusudia kwa sababu hawa watoto hawa, bila ya hawa tutakosa amani, bila ya hawa tutakosa mvua, bila ya hawa tutakosa amani na utulivu.
Sallu ala rasulillah.
Ni watu muhimu sana hawa. Hata kama nina shida, hata kama nina nini, nikija kwa hawa tu, basi Mwenyezi Mungu shida yangu anaikamilishia.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tumepatia, tumekuja hapa tumelenga, tumepatia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, lakini ujio huu usiwe ndio mara ya kwanza tu huu, tuje kipindi baada ya kipindi, kama vile alivyosema Mtume, zuk ghiban tazdadu hubban, Zuru ndugu zako kipindi baada ya kipindi, mapenzi huzidi. Sio tena mtu namzuru mtu kesho, kesho kutwa, mtu ndugu anakuchoka, utakuta siku zingine utakuta akafunga na mlango. Njoo hii kama hivi unakaa hata miezi 6 hivi afu ndo unakuja tena. Na wengine tena watafanya hivyo hivyo, ndio mapenzi yanafanya nini? Kwa sababu ndugu yetu katupokea mashallah vizuri kabisa, mpaka unaona kwamba hii ndio bashasha hii, kwa sababu ni kipindi baada. Inshallah mimi naona sasa nichukue fursa hii nipokee, nikabidhi baadhi ya vitu hivi, na takriban hivi vina laki ngapi? 500,000. Vina thamani ya 500,000, vingine vinafikira bado havijafika. Tumkabidhi mzee wetu hapa na yeye atupokelee inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu
Na watoto wangapi
atufanyie sahali inshallah, na japokuwa ni kidogo na watoto
wasimamie na kuangalia.
Waje toa wawili, waje vijana.
Ahmed, Ahmed, Ahmed.
kwa niaba inshallah. Ahsante.
Wasindikize baba.
Asante. Shukuru sana, billahi tawfiqi. Assalamu alaykum.